Hapo mwanzo zamani, zamani zile za kale, tazama alitokea kijana mmoja aitwaye Hamenya, ambaye alijiingiza katika penzi la afisa mmoja, akiamini ya kwamba pale angepata mapenzi, lakini baada ya hapo yalibadilika mambo kwa Hamenya, kwa Hamenya, kwa kijana huyo, kwa Hamenya, kwa Hamenya, kijana huyo.
Ni mkuki moyoni, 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 umejeruhi moyo.
Moyoni, moyoni,
Ni Mkuki Moyoni. Majina yangu kamili ni John Hamenya Keru. Wengi sana wamezoea kuniita Hamenya na kusimulia yale niliyoyapitia mwenyewe. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Nilipangwa kazi wilaya ya Igunga ambako nilikutana na mwanamke niliyempenda sana, jina lake ni Asnati. Yakanikuta yaliyonikuta baada ya kuanguka kwenye mapenzi pamoja naye. Kwanza nilipoteza kazi na yeye akapoteza vile vile. Akapelekwa polisi na mahakamani, baadaye jela. Mimi nikalazimika kwenda kuiba ng'ombe 10 nyumbani kwetu. Nikaharibu uhusiano na baba yangu. Baadaye tumevamiwa mimi pamoja na Asnati nyumbani kwetu na majambazi, ama niseme na watu nisiowafahamu. Wametuumiza sana, na tangu wakati huo mimi ninakuwa sijielewi. Kwa mwaka mzima ninaishi kama kichaa. Sio kama kichaa, ninaishi maisha ya ukichaa kwa mwaka mzima. Leo nimepona sasa, niko salama nyumbani kwetu Kigoma kwa baba na mama. Tayari mipango yangu ni kuonana na Asnati tu, ambaye naelezwa kwamba siku nyingi sana hajaonekana nyumbani kwetu tangu alipokuja mara ya mwisho hapa. Kwa hivyo hata sina hakika kama kweli yuko Mwanza ama mahala pengine, lakini nataka nijaribu bahati yangu. Siwezi kuishi bila kumwona Asnati tena. Pesa zangu bado zipo benki, shilingi milioni 10. Nimetoa shilingi 300,000 hivi zitakazo walau nisaidia kufika kwa Asnati. Lakini baba anataka kwanza tuzunguke kwa waganga wa kienyeji. Simulizi inaitwa Mkuki Moyoni. Mimi ni Christian Edward ninayekusimulia. Sehemu zote zilizotangulia YouTube, Hekaya za Mpita Njia. Hapa mtaani nilikuwa naona aibu kabisa kutoka kuzunguka hivi barabarani tena. Kila mtu mtaani alikuwa ananitambua kama mimi ni chizi, kichaa. Ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nilishinda ndani muda mwingi sana. Na nikitoka hivi navali pulova langu, najifunika uso, miwani au kofia chepeo hivi. Ndo baadaye wakashauri pale nyumbani wakasema huyu atapata tatizo lingine la kisaikolojia. Kwa hiyo ni bora kama anavyosema aende. Mdogo wangu akaniambia uje kwangu Geita, maana alikuwa anakaa Geita huko. Alikuwa ni afisa mtendaji huko. Nikaona sasa masuala ya kwenda kukaa kwa mdogo wangu tena wa kike. Mambo ya kitoto haya. Ndio maana nikabuni, nikaenda hadi benki pale, nikabuni mbinu. Nikachukua zile 300,000, nikamwambia nimepata hela kutoka kwa rafiki yangu, ili safari yangu ya kutoka sasa kutoka hapo iwe rahisi. Na ikapata baraka zote kwa kweli. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa na safari kwamba nitaondoka siku 2 zijazo. Na hapo nilikuwa namsubiria tu baba aliniambia sijui tuende kwa mganga gani huko, nikaoge. Najua alikuwa anasema ametembea kwa waganga wengi, kupona kwangu labda kunategemeana na dawa za mganga mmojawapo. Sasa hili isije ikaonekana kwamba aliwapuuza, akaanza safari za kuwatembelea tena waganga. Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, Tamaa upo ndani ya kiza.
Unajua nyumbani kwetu mimi, baba yangu na mama yangu ni Wakatoliki kabisa. Ingawa nyumbani anaonekana ni Mkatoliki sana ni mama. Maana mama yangu ndio kanisani umuondoi kwa kweli. Sijui jumuiya, yeye yuko vizuri kwenye kila jambo. Baba yangu ndio siku moja moja, Jumapili moja moja utamuona. Tena hata jumuiya ikija kusali nyumbani, si ajabu baba akapata safari ya mapema sana asubuhi siku hiyo. Utasikia tu baba yenu amesafiri. Sijui nini kilikuwa kinamfanya baba akimbie jumuiya, sijui. Na siku nyingine anakuwa yupo ndani kabisa amelala, lakini anadanganya akisema kwamba anaumwa au amesafiri. Lakini kwa sababu mama alikuwa hapendi kusapoti kwenye ujinga wake, kwa hiyo baba alikuwa akitoroka asubuhi sana, anakuja kwenye chumba chetu cha watoto, analala huko. Alafu anatuambia shh, nikiuliziwa mwambie kwamba nimeenda shambani. Shambani siku ya jumuiya. Kwa hiyo mama hakuunga sana mkono swala hili la kurudi kwa waganga kienyeji. Japo baba alikuwa mkali kweli kweli akisema lazima turudi. Basi nikasema haina shida, kwa sababu na mimi kwa kweli sijui niliponea nini. Kama ni dawa hizo walizochoma, kama ni ibada ya mama anazofanya, kama ni Mungu tu mwenyewe aliamua kunyosha mkono wake, nisielewi. Na safari wala sikutaka kumkwaza baba kwenye jambo lolote. Kwa hiyo nilimsikiliza, tukazunguka kwa waganga hao wawili. Na kumbe baba yangu alikuwa ameamua kufanya safari baada ya kusikia mimi nina fedha. Kwa hiyo vile 300,000 vyangu, 200,000 zilipotea kwa waganga wa kienyeji. Baba akirudisha fadhila na shukrani. Mwenyezi Mungu amsamehe bure. Ni kama wanavyosema Waswahili, mfamaji haachi kutapatapa. Kwa hiyo tulienda na baba tukatumia kama siku 3 hivi kuzunguka huko kwa waganga. Siku tumerudi hivi nyumbani, Hamad, nikakutana na Jefu maskini ya Mungu. Yule kijana mtoto wa watu wa Igunga. Amekuja mpaka nyumbani. Jefu!
Blaza. Blaza, Mungu mkubwa blaza.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, Jefu da. Umenikumbusha mbali sana Jefu.
Oh, blaza, usilie blaza.
Hata yeye aliyekuwa ananiambia mimi nisilie, alilia kwa kweli. Lilikuwa ni tendo la furaha kubwa sana. Yeye kutoamini uzima wangu na mimi kutoamini kumuona tena kijana huyu. La, ametoka Tabora, Igunga, amesafiri mpaka Kigoma nyumbani kwetu. Hii ni mara ya 4 sasa. Hata mke wangu mwenyewe Asnati, ambaye nilikuwa nampenda sana na kumwaminia, hakufanya hivi. Huu ulikuwa ni zaidi ya moyo wa upendo kwangu. Jefu alinifunza jambo kubwa sana kwenye maisha yangu.
Si nikampigia simu Father juzi, nikamuuliza Father vipi? Father ndo akaniambia umeshapona. Nikasema lazima nije nimuone kakaangu.
Sasa mimi baba hata kuniambia, baba mbona ukuniambia sasa kama huyu bwana umempata na namba yake unayo? Si ulisema una? Mwanangu, mimi nilikuwa najua basi, ni najua tu watu marafiki zako wengine, ni namba yake nishapoteza. Dogo bwana, nashukuru sana ise. Vipi, unawasiliana na shemeji yako?
Shem kitambo sana sija. No, mara mwisho nilimuona huku huku, sijamuona tena Shem.
Da. Vipi pale Nkinga, Igunga wanaendeleaje?
Yani Maza kwa mfano, Maza ni mama amekukumbuka sana. Alafu pale watu wote wamewakumbuka, yani wanatamani kama kuwaona hivi. Kaka, unajua mimi mgahawa bado nauendeleza. Sasa hivi kule nimeanza kupika chakula, huku bado nachoma choma chipsi. Kuna vihela hela kidogo hii nimevikusanya kaka, wala usijali, sehemu ya kuanzia maisha bado unayo.
Mungu akubariki sana mdogo wangu, eh? Kwa hiyo ni kusema Jeff alikuwa bado anafanya kazi katika mgahawa ule ule wa Bi Mzuri pale Igunga. Na katika maelezo yake alisema katika mwaka mzima alikuwa ametuhifadhia fedha shilingi 500,000 kama akiba, akiamini kwamba siku moja kwenye maisha haya Mimi nitapona ama yeye Asnati atakuja na ataendeleza biashara. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana, mfano mkubwa wa kuigwa. Nikamwambia dogo, kuna kitu kikubwa sana kitatokea kwenye maisha yako, wala usijali. Kwa hiyo nikawa nimeipata na sababu sasa ya kuondoka hapa nyumbani, mimi pamoja na Jeff. Nikamwambia mama na baba, sasa ninaye mtu ambaye mtamtumainia kwa kweli. Huyu kijana nitaongozana naye mpaka Mwanza kwenda kumtafuta shemeji yake. Na kila mmoja kwa kweli aliridhia. Kwa uwepo wa Jeff pale nyumbani siku hizi mbili tu, alafu safari ikafuata ya mimi na Jeff. Tukaondoka hao.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza.
Kwa hiyo siku iliyofuata mimi na Jeff asubuhi na mapema tukaianza safari kuelekea jijini Mwanza. Moyoni mwangu shauku kubwa sana kumuona tena mpenzi wangu wa ndani wa moyo wangu, mke wangu Asnati bint Zuberi. Safari ilikuwa ndefu na ya kuchosha sana, lakini hatimaye ilitupeleka mpaka Mwanza saa 2 usiku. Moyoni bado nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, wasiwasi wa kama kweli nitakutana na Asnati yule yule. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kwa Asnati mpenzi wangu kwa kipindi hiki chote cha mwaka mzima. Anyway, tuseme miezi 6 ya kupona kwake, akiishi bila kazi wala ajira yoyote. Atakuwa wapi Asnati? Kwa uzuri na urembo wa mwanamke yule, sasa hivi atakuwa single kweli akinisubiri mimi kichaa nipone? Nilikuwa na nusu ya matumaini tu moyoni mwangu. Nilikuwa najikaza mtu yoyote asione mwilini kwamba ninatetemeka mno, kwamba nina wasiwasi mzito. Vipi nikimkuta Asnati ameshaolewa na mwanaume mwingine? Majibu yangekuwa kwamba mimi nitamsamehe. Lakini sijui kwa kweli kile ambacho kingetokea kama ningemkuta kweli yuko kwenye mahusiano mengine. Sijui. Ninachoweza kusema ni kwamba nitaumia sana. Sasa nini kitakuwa matokeo ya kuumia kwangu? Hilo ndio kwa kweli nilikuwa bado namuomba Mungu aniepushe na lolote itakalotokea. Kuna wakati nilikuwa natamani kusema, Jeff, tuachane na hii safari, turudi tu tuendelee na maisha mengine. Maana hiki ninachokitafuta naona kabisa kwamba nitakipata mimi. Lakini moyoni kuna kitu kilikuwa kinaniambia endelea baba, nenda akamchukue mke wako. Basi kwa hiyo kwanza sisi tulianzia lodge, tukachukua vyumba, tukaoga, tukala, kisha tukaendelea na ratiba nyingine. Kwanza tulipita mjini hivi kidogo, nikamwambia hapa Jeff, lazima ninunue nguo ambazo kidogo zitanifanya nionekane gentleman. Kwa hiyo tukapita kwenye maduka mawili matatu pale mjini, tukanunua nguo za maana sana. Nilitaka nipendeze ili atakaponiona Asnati asiwe na mashaka na mimi tena, kwamba yule kichaa amepona na amerejea kwenye hali yake nzuri bwana. Ni kweli ilikuwa ni usiku na tulipaswa tulale walau kesho tuanze safari ya kumfuatilia Asnati. Lakini wala hilo sikutaka litokee. Nikamwambia Jeff, liwezekanalo leo wala lisingoje kesho. Kwa hiyo mimi na yeye tukaelekea mpaka Mabatini. Mtaa wa Mabatini, walau kupata fununu za mahala aliko mke wangu Asnati. Kwa hiyo tukaianza safari. Kazi ya kumsaka alipo Asnati tukaianzia uko Mabatini. Asnati bint Zuberi yuko wapi? Ndio swali la dodoso tulilotembea nalo.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, Upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza.
Kwa kweli nilikuwa na kumbukumbu chache tu kuhusiana na mji huu, chache sana. Kwa hivyo Mabatini, kama ambavyo maeneo mengi ya Uswahilini hapa nchini, nyumba nyingi zilikuwa zinafanana. Kwa hiyo ilihitaji mtu we mwenyeji sana kuweza kuyakumbuka maeneo yale. Kwa hiyo baada ya mzunguko wa muda mrefu sana, hatimaye niliipata ile njia ya nyumba ambayo alikuwa akiishi zamani. Naam, pale ambako nilimkuta mara ya kwanza nikamhamisha kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tulifika mpaka mbele ya ile nyumba. Kwa hapa mbele kulikuwa kuna duka moja hivi, duka la mtaani. Mimi na Jeff tukasogea mpaka pale. Tukasimama, tukajifanya kama tupo tupo, tukaagiza vocha, alafu tukautumia mwanya huo kuuliza pale. Samahani, unamfahamu maza mmoja hivi maarufu kama Mama Nyakomba?
Yule mama hata mtoto mdogo anamjua. Hey, lakini leo sijui atakuwa kalala wapi. Yule mama anabadili nyumba hii mara hii mara hii, mtaa mzima wanamjua.
Uswahilini bwana. Niliuliza swali moja tu yakatoka maelezo marefu ambayo wala hayakuwa kwenye swali bwana. Lakini anyway, maneno yake yalinisaidia kidogo pa kuanzia. Yaani kulala wapi una maana gani dadangu?
Kaka wewe ni mgeni hapa eh? Kafurushwa jana, sijui jana, leo. Leo nasikia kafurushwa na mwenye nyumba. Kodi babu, kodi watu miezi 8 mtu hajalipa. Hata ungekuwa wewe kaka ungemwacha. Mama yule alikuwa na mdomo. Mwanangu sijui yuko wapi wapi. Unaona wewe kaka alikuwa anakaa kwenye hii nyumba. Hii nyumba alikuwa anakaa hapa analipa shilingi 10,000. Akaona watu wajinga, eti mtoto wangu ana hela, akapelekwa kwenye nyumba 30,000 sijui 40,000 huko. Yamemshinda miezi 8 amekaa hajalipa hela ya watu. Kaka, leo katimuliwa, kila mtu kashangilia mtaani. Mji utulie.
Yule dada maskini ya Mungu akafunguka bila aibu, wala sijue hata anaongea na nani maskini ya Mungu. Nilikasirika sana na nilitaka niseme neno kuonesha hasira zangu waziwazi, lakini Jeff, kijana huyu mwenye akili sana, aliniminya mkono na kuniashiria niachane na jambo hili. Basi nikasema haina shida. Kwani yule binti yake si huwa anamlipia kodi? Kwani nini kimetokea? Jeff ambaye aliniomba mimi kunyamaza kimya, yeye akaamua kuendelea kwa maswali laini.
Babu we, yule changudoa mlevi wa kutupwa atatoa wapi pesa?
Yule mwanamke kama nilivyokuambia tangu mwanzo alikuwa hana aibu kabisa.
Yaani yule hata mtoto mdogo siku hizi anatembea na kila mtu hapa mjini.
Sasa aliendelea kuzungumza licha ya Jeff kunizuia, lakini hapo kwa kweli alikuwa anagusa penye uhai wangu bwana, uhai wangu.
Huu mtaa kamaliza, ule mtaa kamaliza, na ule anko
Lakini kwa heshima ya Jeff, mimi niliona bora niondoke eneo hilo, nisisikie, masikio yangu asisikie tena kitu kibaya. Haiwezekani. Changudoa mlevi. Mungu wangu, Mungu nisaidie, Mungu, haya maneno yanasema sio ya kweli. Niliwaza tena na tena. Sauti ya mwanamke huyu mbea ilinijia mara nyingi sana kichwani. Changudoa na mlevi. Hapana. Oh, hapana. Haiwezekani. Hapana, sio Asnati huyo, sio. Nilipiga kelele. Kelele kwa nguvu kabisa. Kaka, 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 hebu tuliza akili kaka. Jeff alijaribu kumbana. Jeff alijaribu kupambana nami. Asante Mungu kwamba alinikumbusha kutembea na mtu kando yangu, maana sijui nini kingetokea katika ulimwengu wangu peke yangu. Ule ugonjwa wangu wa akili uliokuwa umeniacha sasa, nilikuwa nahisi kabisa wakati wote unaweza kunirejea, na kitu nitakachokifanya safari hii nitakuwa kichaa mwenye kupiga watu. Hey, Mungu nisaidie, Mungu.
Changudoa mlevi. Ah, huyu dada hakujua kabisa thamani ya Asnati kwangu kwenye moyo wangu. Kuitwa changudoa mlevi ni zaidi ya udhalilishaji, achilia mbali iwe ukweli au uongo. Lakini kumwita maneno hayo Asnati ilikuwa ni makosa makubwa sana mbele yangu. Basi ikawa ni kazi ya Jefu, akanichukua tukaenda kukaa pembeni ya barabara kwenye mtaro mmoja hivi tukatulia. Akaniambia, kaka, inabidi ujiandae kisaikolojia kaka, usiwe mwepesi kuchukuliwa na maneno. Akaniambia huku ni Uswahilini, kumbuka lolote litasemwa na haijalishi ukweli wake uko vipi au vipi. Nikamwambia da, lakini dogo unasema kweli mdogo wangu, mke wangu hawezi kudhalilishwa mbele yangu. Alafu mimi nikasimama hapo, nimekustahi sana wewe. Nilitamani kumziba kofi yule mwanamke. Yani
Au kaka, unaonaje twende tukalale kwanza, kesho tuje tuendelee?
Ili jambo lazima likamilike leo. Lazima nimuone leo kwanza mke wangu.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza. Uni mkuki moyoni umechoma, maumivu yake hata mfano sijaona.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Yamenikuta mambo ya sikutarajia, nilihisi we chimbo, penzi gizani linapotea. Haya hayana utashi, utashi kusema kwamba hayana utashi, utashi kusema kwamba hayatokupa bara bara bara. Nahisi la nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu kwako, kwako. Kama kuna kosa nililofanya, basi nisamehe, nisamehe.